Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la CRDB Sport Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Kigoma wakiwa wenyeji dhidi ya mnyama Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutolewa katika hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Fahamu katika mchezo huu tunaona ndani ya dakika 90 timu hizi ziliweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo kwa upande wa goli la Mashujaa liliweza kufungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Redant Lusajo, huku goli la klabu ya soka ya Simba likifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pao Mari Jobe katika kipindi cha pili. Lakini kwa kweli mashabiki wengi wa Simba hawakuweza kufurahishwa na kiwango ambacho Simba waliweza kukionyesha ndani ya dakika 90, licha ya mchezaji wa Mashujaa Makapu kuweza kupewa red card, lakini mnyama Simba akashindwa kufurukuta. Ndipo mikwaju ya penati ilipoamua, na mnyama Simba tunaona katika mikwaju ya penati aliweza kupiga penati 7. Katika penati 7 Simba ambazo aliweza kupiga wamepata penati 5 huku wakikosa mikwaju miwili, na kwa upande wa Mashujaa wamepiga penati zao 7 na kupata penati 6. Kwa hiyo moja kwa moja Mashujaa wakaweza kufanikiwa kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup, wakiiondosha klabu ya soka ya Simba katika hatua ya 16 bora, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kuangukia pua. Kabla kwenda kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri, wewe kama ni mshabiki wa Simba, tuambie kwa upande wako, je, Simba msimu huu wamefeli wapi? Kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu kubwa ambayo ilikuwa na malengo makubwa wakiwa na kocha mkubwa mwenye viwango vikubwa, lakini Simba wameshindwa kufanya mambo kiukubwa kwa ule ukubwa ambao watu wengi waliutarajia. Kwa hiyo tuambie neno la comment kwa upande wako, je, mnyama Simba msimu huu amefeli wapi mpaka kushindwa kufanya vizuri? Na kama unaamini Simba watafanya usajili na msimu ujao watarudi vizuri, like video yetu hapa. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kumalizika na klabu ya soka ya Simba kushindwa kufanya vizuri, basi tumekusogezea kipande cha video cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakiwazomea wachezaji wa klabu ya soka ya Simba walipokuwa wakiondoka uwanjani.
Naam, ni katika viunga vya mji wa Mwanga Ujiji Kigoma, Simba wakizomewa.
Lakini kabisa hapo umetoka kumtazama mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wakizomea basi la klabu ya soka ya Simba ambalo lilikuwa limebeba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, ikidhihirisha kwamba mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa hawafurahishwi, hawaridhishwi na mwenendo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba kwa sasa kikombe pekee ambacho walichobaki ambacho huenda wakaweza kukikompete ama kukishindania ni kikombe cha ligi kuu Tanzania bara. Kama mambo yakienda mrama na kama inavyoonekana wachezaji wanaonekana kucheza pasipo kujituma, basi kwa upande mwingine huenda Simba msimu huu wakatoka patupu. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa upande mwingine mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kulizomea basi la klabu ya soka ya Simba lililobeba wachezaji, viongozi sambamba na makocha ambao walikuwa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba siku ya leo, mara baada ya Simba kufanya vibaya katika mchezo wa 16 bora dhidi ya Mashujaa.